Yaani ukitaka kujijua wewe umekaaje, mtizame mwenzio kakaa vipi. Sio mkao huo wa tawaruki na iftirashi na tarabui. Maisha yako, ukitaka kujua maisha yako yakoje, tizama maisha ya mwenzio. Kuna mikao, kuna mfano kama mkao huo una jina lake, huu uliokaa wewe una jina lake, huu una jina lake. Sio mikao hii tawaruki, iftirashi, tarabui, umeelewa, tamasu. Mkao wa maisha yake na mambo yake yote. Ukitaka kujijua wewe basi. Na zamani watu walikuwa hivyo. Hata maisha ya nyumbani, mtu akitaka kutoka hatosheki na kioo. Na majumba mengi ya zamani yalikuwa hayana vioo. Vioo vimekuja hapa katikati tu, walivyoanza teknolojia ya kioo huko kwetu tena ikaletwa. Japokuwa vioo vilikuwa tangu zamani, lakini watu wa zamani walikuwa hawana kioo. Kioo chake mkewe anataka kutoka, anambia mke wangu natoka, nitizame vipi? Sio mahaba tu yale, mkewe ndo anamuona vizuri mumewe. Leo Taufiki, mkeo umuulizi, unakiuliza kioo, kioo chenyewe cha Kichina. Sasa unajiona umekonda ilhali umenenepa, unajiona umenenepa kumbe umekonda, unajiona una macho makubwa kumbe macho yako kama nyumba ya wadudu. Ili mtu almar'u mir'atul mar'i, mtu ni kioo cha mwenziwe. Jifundishe kwa kupitia kwa mwenzio, na wewe usione tabu. E bwana, muulize unanionaje, naonekanaje? Waulize watu, watu wananisemaje huko, waulize watu. Mwisho mwambie niusie. Ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad. Hakuna kila mmoja yeye kiyeye tu. Walikiulizana watu, e bwana, hatujaonana siku nyingi, siku mbili tatu, vipi? Umesikia habari zote zinanihusu? Usikasirike sasa ukiambiwa zinakuhusu lakini za ovyo, ukaanza ndo zao hawanipendi. Tizama hayo anayosema unayo au huna. Na kwa nafasi uliokuwa nayo, kadiri ukipanda juu, penda sana kuangalia chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambiaje? Undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa a'la minkum fa inna dhalika ajdaru an la tahqiru ni'matallahi alladhi an'amaha alaykum. Penda sana kutizama uliowazidi, jifunze kwa chini yako, usitizame sana juu tu. Umeona Mtume Muhammad sayyidu waladi Adama, lakini anaambiwa ajifundishe kwa walio chini yake. Mtume ndo imamul anbiya wal. Sasa hapa nani wa kuwasomesha wenziwe? Si ndio imamul anbiya wal mursalin? Hawa wote aliwaswalisha, lakini Mwenyezi Mungu ambaye, na sehemu nyingine alimwambia kiujumla, sawa, ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi, ambia hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Msikia Muhammad, hawa ni watu Mungu amewaongoza hawa. Fabihudahu muqtadi, fuata uongofu wao. Hakusema mimi ndio mimi. Alisoma, na mara kwa mara ilikuwa ukisoma kuna hadithi nyingi Mtume swalla salam anawataja mwenyewe, alikuwa anawaita ndugu zake. Nimemuona ndugu yangu Musa, nimemuona ndugu yangu Zakaria, nimemuona, na anawaambia watu. Na kuna hadithi nyingi anatupa sisi mifano ya hawa nduguze, na wewe kuwa hivyo. Inapelekea Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwa na desturi ya kuangalia wa chini, na ukawa huna desturi ya kuangalia waliokuzidi, itakupelekea wewe kushukuru na kuenda sawa sawa sambamba na neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ya utajiri au ya utawala au hata ya ilmu. Moja katika vitu vya hatari sana kuwazidi watu maarifa, mambo ya kielimu haya. Ukiwazidi zidi watu, watu wengi waliowazidi wenzao, kajisemea Sheikh Muhammad Ayubu, mimi nanukuu, Sheikh Muhammad Ayubu anasema kila mwenye ilmu ana kichwa kikubwa. Hana maana kwamba ana bichwa hilo beseni, ana kiburi. Watu wengi wanaojua wana kama Mungu hajawaokoa kwa kule kujua, si anakaa na mtu asiyojua. Huyu debe tu bwana, lolote achana naye. Anamuita mwenye nini? Debe. Au anakwenda mbali zaidi, mimi nitaka na mazuzu bwana. Mtihani huo. Wewe hicho uliokuwa nacho umewazidi hawa, wasaidie wenzio wafike hapo ulipokuwa wewe. Wa intafukil anama Fa anta minhum fa innal miska ba'dhu damil ghazal. Kisa hichi napenda kukitaja kila mwaka na mwaka huu nakirudia. Wa intafuqil anama fa anta minhum, hata kama utawashinda watu kwa chochote wewe bado ni katika watu. Uwashinde watu akili, wewe ni mtu. Uwashinde watu fedha, wewe ni mtu. Uwashinde watu uzuri, maana kuna watu wengine wazuri kuliko watu wengine. Si binadamu mzuri na mbaya anajulikana. Wakikaa wewe ah, huyu jamaa handsome, lakini huyu ndio mwenzangu na mie, si wapo? Si mwenzangu na mie eh? Basi hata ukiwashinda watu mavazi, ukiwashinda watu mamlaka, ukiwashinda Mwenyezi Mungu huyu bwana anakuambia fa anta minhum, wewe bado ni katika watu. Akaleta kitu watu wa balagha wanakiita tashbihu dhimni, akasema fa innal miska ba'dhu damil ghazal, kwa sababu hata miski ni sehemu ya damu ya mdudu paa. Sawa sawa. Maana yake unajua ilikuwaje? Akasema maneno haya, kuna bwana mmoja alikuwa mtu mkubwa sana kwa nafasi yake, aliishi na watu mpaka watu nao wakamweka mansubu ya juu sana, ikawa wanamuogopa, sio kumheshimu tu, ikawa hata ukikutana naye anakuja lazima usimame kama bendera inapandishwa vile, bwana mkubwa anapita. Ana watu wa ajabu nyumbani kwake. Kuna mtu anamshikia mswaki, kuna wa kumshikia kuoga, ndio anaenda kuoga huyo, anayebeba maji mbali, anayebeba taulo mbali, anayebeba mswaki mbali, anayebeba sabuni mbali, anayebeba ndala mbali. Na kuna mwingine ana cheo cha ajabu zaidi, akishapiga mswaki yeye anakaa kama kigongo, ule mswaki upigwe kichwani kwake kupangusa mate yake, yupo naye. Basi naye huyo akitoka, huyo anayepigwa mate ya mfalme kichwani mjini huku ashikiki, ambaye unajua mimi ndo napigiwa mate hapa, na watu wanamuogopa. Kwa hiyo ni hivyo, akaishi katika maisha hayo kwa muda mrefu. Maal asafi shadidi, siku moja akaja mgeni pale mjini, hamjui mtu huyu. Wanasema algharibu a'ma wa inkana basira, siku zote mgeni ni kipofu, hata kama ana macho mawili, hajui hapa mjini kuna nini. Akapishana naye yule jamaa, akashangaa, mimi huyu mtu sio ajiongeze kwamba huyu inawezekana ni nani, ni mgeni au mwendawazimu. Sio kila unayekutana naye yuko sawa sawa. Mimi leo kanipigia simu mtu anaambia, unajua jana tumekaa pahala mimi na wewe Walidi, unanitizama hivi lakini hukunijua. Nikaambia wallahi inatokea binadamu unakaa mbele, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Na huyo mtu rafiki yangu huyo, alafu sio rafiki yangu tu, kipenzi changu, lakini sio kipenzi changu pia mfadhili wangu. Ikutosha hata baadhi ya kofia ananipaga yeye. Sasa siku hiyo tumekaa hivi, yeye ananiona ananisalimia, mimi simuoni, lakini alhamdulillah ni mtu wa hikma, hakuona nimemdharau. Kanipigia simu leo, niko na ndugu yangu Khalid ananikumbusha. Nikamwambia wallahi sijakuona, nisamehe. Ambaye nilijua kichwa kina mambo mengi. Sasa huyu kashindwa kujiongeza, kakutana na mtu hivi, kapishana naye, akasema huyu jeuri huyu. Tumeelewana eh? Huyu nani? Hakumpa excuse. Wanasema a'dhir akhaka ila 70 mara, mpe msamaha ndugu yako mpaka mara 70. Ukiona ndugu yako kakukosea, usifikie mahala ukamhukumu, mwambie labda akafanya hivi kwa sababu hii, labda kwa sababu hii, yani mtafutie udhuru mpaka mara 70. Tunaweza ambaye usiniletee ujinga mimi, kosa moja tu usiniletee ujinga. Ujingaje sasa? Huo unaofanya wa kutoweza kuvumilia watu ndio ujinga huo. Mtu akikosea mpe nafasi mpaka 70, kwamba inawezekana hanijui, inawezekana naumwa maskini, inawezekana saumu imemshika sana, inawezekana huyu ana stress zake. Yani wewe tumia inawezekana mpaka mara 70, hata moja utamkosa. Sisi hatuko hivyo. Kitu kidogo laanakumullah, Mungu akulaani wewe. Mafundisho ya wapi? Ingekuwa mkubwa kuwalaani Mtume Muhammad. Sasa tujifundishe kwao. Sasa huyu bwana alivyompita yule mtu akakasirika, akamwita njoo hapa. Yule bwana mgeni akaja, na mimi wewe ndio, njoo hapa. Akaja. Swali la kwanza la kiburi, unanijua mimi? Kamuulizaje? Unanijua mimi? Kwa bahati huyu mtu ni alim. Huyu mtu ni nani? Sio kila mtu unayemuona ni ndo kama hivyo debe tupu. Huyu anajua ile, unanijua mimi? Akajua huyu mtu ni kibri.
Bwana, unajua mtu akisema tu ushamjua ni nani eh? Wakainin tara min sakitin laka mujibu ziyadatuhu au naksuhu min atakallumi. Bwana mmoja anasema huyu babake yule Kabi, eh? Kabi bin Zuhair. Sasa Zuhair bin Abi Thulma anasema maneno haya, wakainin tara min sakitin laka mujibin ziyadatuhu au naksuhu min atakallumi lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu wa ma bakia illa suratul lahmi waddami. Sallu ala Taha habibikum. Maneno mengi, lakini maana yake ni kwamba ile mtu akisema tu huyu ushamjua huyu mtu gani. Sasa yule bwana anayajua haya. Wakati mwingine pia mimi naongea na watu, mtu akianza yani yale maneno tu ya kifedhuli, najua mtu gani, najua binafsi yangu najua. Kwa hiyo ile unanijua unjui? Akaambia mimi nakujua. Anayejibiwa mfalme ambaye hajazoea kujibiwa, unanijua mimi? Akaambia nakujua sana mimi, wallahi nakujua. Si uogope tena, hujawahi kujibiwa hivyo au ujiongeze. Mie nani? Akaambia we manii tu, umekuja duniani kutokea njia ya mkojo mara mbili, umeingia njia ya mkojo na ukatokea njia ya mkojo, we manii tu. Hajawahi kujibiwa maneno hayo, na ni jawabu la kweli la kisawa sawa. Nani asiokuwa manii? Akaona leo nimekutana na kigongo. Akakaa akameza mate kidogo, akaambia sasa nakupigia muhuri. Ndio akaambia wa intafukil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazal. Hata kama utawashinda watu kwa hayo uliokuwa nayo ambayo kakuruzuku Mungu, fa anta minhum, we ni bado katika watu, ni mtu tu, kwa sababu hata ile miski, mafuta mazuri ambayo hayana mfano wake duniani, asili yake ni damu ya paa, lakini leo yametengenezwa tengenezwa imekuwa nini? Miski, manukato mazuri kuliko yote. Kwa hiyo lakini ni bado damu. Kwa hiyo hata kama una nini una nini una nini, we manii tu. Sallu ala nabi. Akamwambia basi bwana nisamee nisamee, akaondoka. Waswahili wanasema ukitangulizwa geuka nyuma. Ukitangulizwa watu wamekutanguliza mbele kwamba wewe ndio kiongozi wetu, imamu au mwenyekiti wa serikali za mitaa, rais wetu, waziri, mbunge, tumekutanguliza mbele, wewe ndio mwenyekiti wetu. Wanakwambia geuka nyuma, sio ndio unakwenda tu. Tizama wenzio hao waliokutanguliza wanaweza kwenda na mwendo wako, si unaelewa hiyo spidi unaokwenda nayo? Hawa wanaweza. Inawezekana wewe hatua zako ndefu, wenzio wana hatua. Inawezekana wewe hatua zako fupi fupi, wenyewe wanataka hatua ndefu. Ili mradi ni masala marefu, inaweza kuwa hilo ni somo peke yake mpaka kesho tunaeleza hivyo hivyo. Wanasemaje Waswahili? Nafunga darasa. Ukitangulizwa geuka nyuma.
Geuka.
Saa nyingine wamekutoa chambo, ukaliwe na simba, wao wamebaki. Tangulia, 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 sisi tunakuja, wewe tena unakwenda. Sasa hey, wakisikia yala akishakufa basi twendeni. Naam, maswali mawili matatu inshallah.